Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, nikiweza kuripoti kutoka moja kwa moja Addis Ababa, hapa Ethiopia, ambapo klabu ya Young African imeweza kufikia kwa ajili ya mtanange wake dhidi ya klabu nazungumzia CBE, moja kati ya vilabu ambavyo vinakwenda kukutana weekend hii katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ile ya mtoano, hatua ya kwanza kabisa, ambapo klabu ya Yanga wakiweza kufanikiwa kuweza kuvuka kizingiti hiki, basi watakwenda kutua katika hatua ya makundi. Sasa ninayo taarifa kutoka hapa Ethiopia, kile kilichoweza kujiri, taarifa zote nimekusogezea hapa. Na vipi wachezaji walioweza kuachwa, imekuwaje, kwa nini wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga? Ila kabla tujaendelea kukupatia majibu ya yote yanaendelea kwa sasa, basi nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu na asante kwa kuweza kuichagua namba moja kwa kukupatia taarifa zote zinazojiri. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua na karibu mwanzo mwisho mwa safari ya kuweza kujua yaliyojiri kwa siku hii ya leo kule Ethiopia kunako jiri kwa sasa. Bana, taarifa niko nayo hapa kuhusiana na klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga kwa sasa inaendelea juu ya kile kinachotokea ndani ya kikosi chao, ukiweza kushuhudia klabu ya Yanga kupitia mwanasheria wake ambaye ni Simon Patrick, leo yameweza kuzuka juu ya kile kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo klabu ya Yanga unafahamu ya kwamba ndio watu wa kwanza kabisa kuweza kumfata Yusufu Kagoma kwa kile kilichoendelea kwa sasa katika usajili, ambapo mwezi wa 4 Yanga walikuwa wakiweza kufukuzia dili la mchezaji huyo na walifanya malipo ya mchezaji huyo kupitia moja kati ya benki zinazopatikana hapa nchini kwa kukamilisha muamala wa kuweza kumpata Yusuf Kagoma. Sasa Yanga wamekuja hadharani mara baada ya wengi kusema kwamba Yanga ni janja janja tu, wanalopoka, hawana mpangilio. Kupitia mwanasheria Simon Patrick ameweza kuweka bayana kwamba Yanga wameshalipa kitambo sana shilingi milioni 30 kwa Singida Fountain Gate. Lisiti ya malipo ya klabu ya Yanga kwenda Singida Fountain Gate iliyolipwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 kuonesha makubaliano kumhitaji mchezaji wao Yusufu Kagoma, ambao inaonyesha Yanga waliweza kulipa kila kitu kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo Kagoma alichokifanya ni kama vile kuweza kusaini mikataba miwili, kitendo ambacho kinadaiwa kwamba ndio alichoweza kukifanya mchezaji huyo Yusuf Kagoma ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Yusuf Kagoma alisaini Yanga tena kwa alama za vidole kabisa. Ni busara zinapaswa kutumika ili dirisha lijalo timu nyingine ikutane na sakata ili au sheria itumike ili kutokomeza uhuni kama huu. Yanga wenyewe wameweza kuonyesha mkataba huo ambao ilimnunua mchezaji Yusuf Kagoma, ambapo kwa thamani ya shilingi milioni 30 na mapatano ya malipo yalikuwa kwa awamu, ambapo klabu hiyo ilifanya malipo kwa wakati na mchezaji huyo ni halali kuwatumikia Young Africans. Hayo yamesemwa na mwanasheria wa Yanga Patrick Simon na kubainisha kuwa mpaka sasa Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga, walimsaini miaka 3 na kumtumia hadi tiketi ya ndege kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam na kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2024-25. Mchezaji Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote kutokana na mkataba wake unasoma timu mbili. Hivyo mpaka sasa shauri letu lipo chini ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, mpaka sasa hatujasikilizwa, amesema Patrick Simon. Mpaka sasa tumewalipa Singida Fountain Gate shilingi milioni 60 zikiwa na mchanganuo kwa wachezaji wawili ambao ni Yusuf Kagoma milioni 30 pamoja na fedha za Nixon Kibabage milioni 30 ambazo zilikuwa ni deni. Unaona bana, huu sasa ndio mkataba ambao aliweza kusaini Yusufu Kagoma, ambao unaoneshwa hapo. Ni mkataba ambao ameweza kusaini na klabu ya Young Africans juu ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ambayo inadaiwa kwamba mpaka sasa Kagoma mkataba unasoma timu mbili kama ambavyo nimeweza kukusogezea hapo juu ya hiko ambacho kinachoendelea. Wengi wakisema ya kwamba pengine Yanga imeweza kuwauma kumpoteza Yusuf Kagoma, lakini Yanga wenyewe wanakuambia kwamba ni lazima sheria iweze kufuatwa. Lakini taarifa nyingine ni kwamba wachezaji wawili pengine wakakosekana katika mchezo dhidi ya CBE, ambapo wa kwanza ni hapa nazungumzia ni Kibabage. Kibabage unafahamu kwamba ilitoka taarifa ya kwamba amepata msiba, kwa hiyo hajasafiri na timu kuelekea Ethiopia, ambapo mpaka sasa tunavyozungumza klabu ya Yanga ishaingia jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, na tayari wameshaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo, huku wakiwa wamefanya mazoezi kwa siku hii ya leo, mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mtanange huo mkubwa kabisa, ambapo wachezaji wapo kikamilifu kabisa, wakiweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange huo. Yanga wana nia ya dhati kwamba kuonyesha kwamba wanahitaji kitu muhimu kabisa ni matokeo katika mchezo huo. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba kikosi kimeongezeka, ambapo Attohoula Yao Kouassi mara baada ya kukosa michezo miwili hatimaye anarejea uwanjani mara baada ya kuweza kupona jeraha lake katika nyama za paja kama ambavyo iliarifiwa. Kwa hiyo Attohoula Yao Kouassi anarejea tena katika kiwanja cha mashindano, huku jina la Jean Baleke mara baada ya kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young Africans sasa rasmi kutumika katika mchezo dhidi ya CBE. Zinazosubiriwa ni hesabu za mwalimu Gamondi juu ya namna ambavyo atakavyomtumia Jean Othos Baleke katika mchezo huo mkubwa ambao Yanga wanahitaji kupata matokeo wakiwa hapo Ethiopia ili kuja kukamilisha mechi yao mbele ya hapa nazungumzia katika uwanja wa New Complex Amani Zanzibar, ambapo itapigwa mchezo wa pili.